Unadhani kwamba Hamisa Mobetto alikuwa sahihi kumkataza Diamond Platnumz kwamba hastahili na hatakiwi kabisa kuhudhuria kwenye mazishi ya mtoto wake Dylan siku ikitokea amefariki dunia? Na nitakuwekea clip ya Hamisa Mobetto hapo, msikilize kwenye moja ya interview ambayo bila shaka imekuja kuibuka kwa mara nyingine tena baada ya kauli ya Esma Platnumz kusema kwamba Diamond ana watoto watatu tu, kwa hiyo maana yake ni kama vile Dylan amekuwa excluded kwenye hiyo listi, ndio maana. Na hii kauli Hamisa Mobetto ambayo nitakuwekea hapo msikilize, alizungumza kwenye moja ya interview wakati akiwa anahojiwa na Mange Kimambi, akasema direct kabisa kwamba kutokana na kwamba amemtenga it's okay. Sasa imekuja kuibuka kwa mara nyingine tena kutokana na hiyo kauli ya Esma Platnumz. Naomba nikuachie hapo msikilize Hamisa Mobetto, alafu utakuja kuniachia maoni yako. Ila kabla sijakuwekea, naomba nikukumbushe kuna story nyingi sana na za kushangaza nitakuletea hapa kuhusiana na mastaa wako. Kwa hiyo ili usiweze kuzikosa, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Msikilize kwa makini kabisa Hamisa Mobetto hapa, alafu utakuja kuniachia comment yako kuhusiana na hiki ambacho nakizungumza. Enjoy.
So akaanza kuniuliza kwani umenikasirikia? Nikamwambia nimekasirikia kwa lipi? So I'm like, kama ni mtu ambaye hana cha kuongea, alafu kwa nikamwangalia tu nikamwambia no, mimi niko poa, sisi tuko poa. Yaani usidhani kama mimi nitakuwa mimi maisha lazima yaendelee. Maisha lazima yawaga yataendelea.
Yeah.
So tunaendelea na maisha yetu, tuko tu vizuri.
Yeah.
Mimi nikaondoka zangu kwa sababu nilipomaliza tu kuongea naye mimi niliondoka. Nikasema mimi sitaki drama.
Yeah.
Yaani alafu mimi nilienda Dubai kwa ajili ya mambo yangu binafsi. So nikatoka hapo nikaondoka. Nilipoondoka kama like 2 hours later anaanza kunipigia simu. Kwanza nilikuwa sina namba yake, kwa namba yake nilishafutaga.
Yeah.
So naona tu namba, nikasema hizi namba kama anazijua. Nikaja kuangalia profile picture namuona yeye, nikamwambia oh, eti wewe inabidi, ananiambia sio inabidi twende wote. Kama unaenda wapi na mimi? Tunapanda ndege tunaenda wapi? Nikamwambia mtoto yuko
Hahitaji hata kumchukua mtoto sijui kusafiri
Nikamwambia unaweza kumchukua mtoto.
Hahitaji hata kusafiri
Nendeni. Sasa sema anataka twende tusafiri sijui wapi. Nikamwambia labda nitakutafutia representative from me. Labda nimwombe mama yangu mwa company mjukuu wake. Nendeni huko. Fanyeni DNA zenu, ukimaliza kama ukuta mtoto sio wa kwako, mwache huko huko. So nikamwambia, so akawa kama mtu ambaye hana tena la kuongea. Kwa hiyo hakuongea chochote. You understand? Kwa hiyo tusijali hata siku ikitokea huyu mtoto amefariki. Naomba usifanyaje, usisogee. Huyu mtoto ni wa kwangu mimi. So acha nipambane naye kwa sababu kama napambana naye miaka yote hii nitaendelea kupambana naye.